But sasa msee ambaye amekuja huko amekuwa depressed, utamshow aje? Arudi nyumbani ama?
Mimi opinion yangu ni I don't think hata kama ukiwa na job huko unataka kuja huko, I will not discourage you kwa sababu this is a mass of people. You can be able to do anything anywhere you want. I mean, it doesn't matter kama ni Kenya ama ni huko. You can do whatever you can do. So hata ukiwa na job huko, lakini ukiwa umefocus poa na umejua exactly what you're coming into, what you're coming to do, na then you'll be okay. So the problem ni kuwa over expectation ambayo watu wanakuwa nayo wakikuja Stato. Wanafikiri jobs ziko already available, wanafikiri rahisi kupata makaratasi na wanafikiri itakuwa more easy to progress. Na there is opportunity, there is more opportunity, they just had to tap into.
I think the biggest thing, the biggest kitu watu hawajui ni makaratasi. Like, you're thinking you only need that visa and then that's it. But unakuja hapa unaanza from scratch. You have to get an ID, upate mapepa, like lazima it's a process. Si kama Kenya, you just, if you have money, you wake up and unafungua shop. Number two, me watu wananiuliza kama wanataka kukuja, and I will tell them this is what happens if you're ready, but if you have a good job, usikuje.
Yeah, this is a reality.
But I tell them the truth. Nawambia you have to go through this, not unless ukuje.
No, I don't think that's right.
No, Ahmed, not unless ukuje na mind yako ikuwa open minded that naanza from scratch, this is a new place, na usome vitu zingine.
Open.
That way hautasema Nungari aliniambia the wrong things.
There's no successful person ambaye hakuwa brave. Haina haja ku create fear. Hapa Stato ni kama Kenya, isipokuwa ni much bigger market. So if you come with a mindset whereby you are an entrepreneur, you can succeed greatly. So if you was thousandaire in Kenya, you can be a millionaire over here. You just have to be focused on what you want and know how to get it. So that brings a question of watu wakiwa Kenya wale wanataka kuja Stato wako na less information of what goes on over here. A lot of people wamesuffer kwa sababu ya lack of information. So we are not doing our job, us in diaspora, by not informing them well. So kama mtu anakujua personally atakuuliza, lakini majority hawajui watu ambao wako huku, so they come and hit hard.
Aje.
So sisi tuko huku hatu find a way ya kuweza kuipresent kwao kuwa okay, huku ndo hivi ndio kuko. Kama unataka CNA utanidupate hivi hivi na hivi. Hao ni zinaenda na hivi. Kama ni upande ya Tacoma unaweza pata ya so 6, ya so 8, unaelewa. Ukitaka job ya ambayo haitaki, hauna experience, ni health caregiving, na hiyo ndio utaingia haraka upesi na utapata maybe minimum ya hapa ni 9 $10, na kuna mambo inaitwa tax, na utaneed upate hii na hii na hii, una need kuwe na hii na hii.
Healthcare.
So mtu akikuja anakuwa prepared. So mtu kabla akuje ajue what they're coming to deal with, and they may know how they're going to be able to deal with. That's the best way you can help. So hata mtu akikuja hapa na green card anajua which process to follow through the program ambayo anaweza kuona akaona, okay, I heard about this, I heard about this, I can get food stamp. There's a lot of people come over here with green cards, they don't know that they're eligible to get food and money assistance from the government for a certain period of time that they've been over here, and they will go through a really hard time because when you don't have income and you still gotta have a place to stay and food, it's not easy.
No.
And I've even had people wenye wako na green card na wanarudi home because wamekuja huku, mtu amekuwa msick, mahali umefika umekuwa stressed out. So I think the way Mwidadi is saying about information, we need to let people know before you come. Ebu fanya hesabu zako vizuri, wacha kuuza ng'ombe na kuku and then ukuje huku ukuje.
Wacha kutisha watu, wacha kutisha watu.
No, I'm just being real.
No, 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 no. No, anaweza kuacha kuuza, anaweza kuacha na akakuja huku na aka make it big.
Get the full information that you want. Na, lakini yeye lakini akuje akijua anauza kuku, but what is in store for after selling the
It's just information,
I feel
chicken?
information.
as far as watu kama who get depressed ni because you have been most not in the, okay, the individual cases, But most people try and maintain a standard of life that is above and beyond what they actually are. Unapata mtu anataka Nungari ako na SUV, so I gotta get an SUV. Mwidadi ako na 5 bedroom house, I gotta get a 5 bedroom house. Sijui nani ako na 72 inch TV, I gotta get that. So you the only, because I don't know vile alijipanga ndio apate hiyo hao. I don't know vile alijipanga.
Oh, by the way, it's not a five-bedroom house. It could be a five boxes house, though.
Yeah, I'm just giving an example to say.
Definitely.
Lakini
But unapata people are not being real. Kuwa real. Kama unaweza afford Toyota, nunua tu Toyota. Kama unaweza afford, there are so many people who are stressed out because now you have to work 24 hours, 24/7. Jobs tatu ndio moja, job moja ni ya mortgage, hiyo ingine ni ya gari.
ni ya gari.
So we gotta be real about the kind of life that we lead. As part of diaspora, a challenge to everybody: be open, be open, give the information, give a clear picture of what is happening so that people, when they come here, they don't get so depressed. Otherwise, thanks for watching Mahaslaz. Sasa niulize, is it okay that we don't say, we don't give a better picture ya zile jobs unafanyanga huku? Is it okay? Is it, umepata job hutaki ijulikane ni job gani unafanya home? Is that okay?
First, I think it's the way we were brought up in Kenya that watu wanakuangalia by what you do. And I remember when I was growing up, ulikuwa unasikia watu wakisema, you grow up, get married to a doctor,